Hezbollah yamteua Naim Qassem kuwa mlisi wa Hassan Nasrallah. Hezbollah imetangaza uteuzi wa Amir Qassem kama katibu mkuu wa chama kumlisi Hassan Nasrallah, mwezi mmoja baada ya mauaji yake katika uvamizi wa Israeli ambao ulilenga makao makuu ya uongozi wa kundi hilo kusini mwa mji mkuu wa Lebanon, Beirut, mwishoni mwa mwezi Septemba. Naibu katibu mkuu wa chama humwakilisha katibu mkuu iwapo kutatokea dharura yoyote ya kisiasa au kiusalama. Ikitokea kifo cha katibu mkuu, naibu wake anaidhinishwa kuelekeza majukumu yake hadi mkutano wa dharura wa Shura utakapofanyika, ambapo kiongozi mpya atachaguliwa kushika nafasi ya katibu mkuu wa chama hicho. Kwa sasa Qassem anashikilia wadhifa wa naibu katibu mkuu wa Hezbollah, chama cha kisiasa cha kijeshi na jamii ambacho kina misingi maarufu na ushawishi mkubwa miongoni mwa jamii ya Washia nchini Lebanon. Qassem bin Mohammed Naim Qassem alizaliwa Februari mwaka 1953 katika eneo la Bastata mjini Beirut. Ameoa na watoto sita, wavulana wanne na wasichana wawili. Baba yake Muhammad alizaliwa katika mji wa Khalifa katika eneo la Bairin Tafa kusini mwa Lebanon. Alisoma hadi ngazi ya juu ya masomo ya kidini chini ya wanazuoni mashuhuri wa Kishia huko Lebanon. Kando na elimu ya kidini, Naim Qassem alisoma shahada ya kemia katika chuo cha Lebanon mwaka 1971. Qassem pia alisomea shahada uzamili ya kemia katika chuo kikuu cha Lebanon mwaka 1977. Alifanya kazi kama mwalimu kwa madrasa ya sekondari ya umma kwa miaka 6 kwa kuwa anahitimu ya chuo cha walimu kilichohusishwa na Wizara ya Elimu. Alisoma vitabu vingi vya Kiislamu ambavyo vilimpatia uzoefu wa kuzungumza hadharani na kuandaa masomo ya kidini katika umri mdogo. Baada ya hapo aliingia kuwafunza watoto kwa vikundi kadhaa kila wiki akiwa na umri chini ya miaka 18. Alichangia kuanzishwa kwa muungano wa wanafunzi wa Kiislamu wa Lebanon na kikundi cha vijana wakati alipokuwa katika madarasa ya chuo kikuu kwa lengo la kazi ya wanafunzi ya kuwakilisha mawazo ya Kiislamu ndani ya vyuo vikuu na shule mwanzoni mwa miaka ya 70. Ni taarifa kutoka huko Hezbollah. Hatimaye Hezbollah imetangaza uteuzi wa Amir Qassem kama katibu mkuu wa chama kumlisi Hassan Nasrallah. Ni mwezi mmoja baada ya mauaji yake katika uvamizi wa Israeli ambao ulilenga makao makuu ya uongozi wa kundi hilo kusini mwa mji mkuu wa Lebanon, Beirut, mwishoni mwa mwezi Septemba. P Diddy akabiliwa na kesi nyingine mpya ya kumnyanyasa mvulana kingono. Rapa P Diddy mwenye umri wa miaka 54 anadaiwa kumpiga mvulana mmoja ambaye alisafiri na familia yake kwa ajili ya mikutano ya wakuu wa tasnia ya muziki katika chumba cha hoteli mjini New York, Marekani mwaka 2005. P Diddy ameshtakiwa kwa kumpa dawa za kulevya na kumdhalilisha kingono mvulana wa miaka 10 katika kesi hiyo mpya. Rapa huyo mwenye umri wa miaka 54 anadaiwa kumvamia mvulana huyo katika chumba cha hoteli mjini New York, Marekani mwaka 2005. Kesi ya pili mpya inamtuhumu gwiji huyo wa muziki wa hip hop anayeshikiliwa jela kwa kumshambulia kijana mwenye umri wa miaka 17 ambaye alishiriki katika kipindi cha televisheni cha Making the Band mwaka 2008. Hii ni shutuma za hivi karibuni katika wimbi la kesi ambapo washtakiwa wanadai walinyanyaswa kingono na P Diddy kwenye karamu za mikutano katika kipindi cha miongo miwili iliyopita. Wanasheria wa P Diddy walikanusha madai hayo mawili mapya na kuishtumu wakili wa walalamikaji Anthony Boucher kuwa anaongeza makosa mengine. Bwana Boucher amesema anawakilisha zaidi ya waathiriwa 150 wa rapa huyo na wanawasilisha takriban kesi 17 za P Diddy. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye P Diddy, rapa mwenye umri wa miaka 54, anadaiwa kumpiga mvulana mmoja ambaye alisafiri na familia yake kwa ajili ya mikutano ya wakuu wa tasnia ya muziki katika chumba cha hoteli mjini New York, Marekani mwaka 2005. P Diddy anashtakiwa kwa kumpa dawa za kulevya na kumdhalilisha kingono mvulana huyo mwenye umri wa miaka 10. Irani inakabiliwa na maamuzi magumu kujibu mapigo au kukaa kimya.
Shambulio la Israeli dhidi ya Irani linazidisha vita katika Mashariki ya Kati, kuepuka hatari ya kuongezeka ambapo itafanya ili la hatimaye Irani inakabiliwa na maamuzi magumu kujibu mapigo au kukaa kimya. Shambulio la Israeli dhidi ya Irani linazidisha vita katika Mashariki ya Kati, kuepuka hatari kuongezeka ambayo itafanya hali kuwa mbaya zaidi katika mzozo kati ya Israeli na Irani, ikiwa ni miongoni mwa yaliyomo kwenye maamuzi yaliyochukuliwa na kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei na washauri wake wakuu. Lazima waamue chaguo ambalo halitakuwa na athari kidogo kati ya chaguzi ngumu zilizopo. Kati ya chaguzi zilizopo ni kushambulia kwa wimbi jingine la makombora ya ballistic. Israeli tayari imetishia kulipiza kisasi tena iwapo hilo litatokea. Upande mwingine ni kuamua kuwa na mpaka chini ya mashambulizi mabaya ya moja kwa moja ya pande zote mbili kwenye maeneo yao. Hatari kwa Irani itakuwa ni kuizuia kujibu mashambulizi ya Israeli, ni kuonekana kuwa dhaifu, kutishwa na kuzuiwa kwa nguvu na jeshi la Israeli inayoungwa mkono na Marekani. Mwisho, kiongozi mkuu wa washauri wake wana uwezekano wa kuchukua uamuzi ambao kwa maoni yao utakuwa na madhara kidogo kwa utawala wa Kiislamu wa Irani. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye Irani inashambulia kwa Israeli, kwa Israeli inashambulia kwa Irani. Hatimaye Irani inakabiliwa na maamuzi magumu kujibu mapigo au kukaa kimya. Shambulio la Israeli dhidi ya Irani linazidisha vita katika Mashariki ya Kati, kuepuka hatari kuongezeka ambayo itafanya hali kuwa mbaya zaidi katika mzozo kati ya Israeli na Irani, ikiwa ni miongoni mwa yaliyomo kwenye maamuzi yaliyochukuliwa na kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei na washauri wake wakuu. Lazima waamue chaguo ambalo halitakuwa na athari kidogo kati ya chaguzi ngumu zilizopo. Kati ya chaguzi zilizopo ni kushambulia kwa wimbi jingine la makombora ya ballistic. Israeli tayari imetishia kulipiza kisasi tena iwapo hilo litatokea. Upande mwingine ni kuamua kuwa na mpaka chini na mashambulizi mabaya ya moja kwa moja ya pande zote mbili kwenye maeneo yao. Hatari kwa Irani ikiwa itajizuia kujibu shambulizi la Israeli ni kuonekana kuwa dhaifu, kutishwa na kuzuiwa na nguvu na jeshi la Israeli linaloungwa mkono na serikali ya Marekani. Mwishowe, kiongozi mkuu na washauri wake wana uwezekano wa kuchukua maamuzi ambayo kwa maoni yao utakuwa na madhara kidogo kwa utawala wa Kiislamu wa Irani. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye shambulio la Israeli dhidi ya Irani linazidisha vita katika Mashariki ya Kati, kuepuka hatari ya kuongezeka ambayo itafanya hali kuwa ngumu na mbaya zaidi katika mzozo kati ya Israeli na Irani, ikiwa miongoni mwa yaliyomo kwenye maamuzi yaliyochukuliwa na kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei na washauri wake wakuu. Naye Irani inahitaji ndege 100 kuishambulia Israeli kwa dakika 5 tu. Nchi ya Irani inahitaji ndege 100 kushambulia Israeli ambayo inahitaji dakika 7 tu, alinukuliwa mkuu wa majeshi wa Irani akisema katika kikao kazi cha wakuu wa idara ya usalama nchini Irani. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye Irani inahitaji ndege 100 kuishambulia Israeli ambayo itatumia dakika 7 tu, alinukuliwa mkuu wa majeshi wa Irani akisema katika kikao cha wakuu wa idara ya usalama. Nchi ya China yagundua kifaa maalum cha kupambana na sniper walengaji. Nchi ya China imezindua silaha ya kupambana na sniper yenye vifaa muhimu kuweza kugundua uelekeo wa sniper na kushambulia hadi umbali wa kilomita 2. Ni taarifa kutoka huko nchini China. Hatimaye China yazindua silaha ya kupambana na sniper yenye vifaa muhimu kuweza kugundua uelekeo wa sniper na kushambulia hadi umbali wa kilomita 2. Mashambulizi ya Israeli hatutayapuuza, tutalipiza kisasi kwa gharama yoyote. Kiongozi mkuu wa Irani Ali Khamenei amesema kwamba mashambulizi ya anga ya Israeli ambayo yalilenga Tehran na maeneo mengine hayapaswi kupuuzwa wala kuonekana kuwa ni madogo kuliko yaliyotokea. Jeshi la Israeli limesema kwamba wanajeshi 4 waliuawa kwenye shambulizo la anga ambalo jeshi la Israeli lilisema lililenga maeneo ya kijeshi. Kiongozi huyo Ali Khamenei aliendelea kusema kwamba Israeli inafanya makosa ya kimkakati kuhusu Irani, jambo ambalo tayari ni sharti lifanyiwe kazi. Kulingana na afisa aliyenukuliwa wa kituo cha habari cha kitaifa IRNA, hawaifahamu vizuri Irani na hawaijui kwa undani Irani.
Wanne waliuawa kwenye shambulizi la Israeli, alisema Wizara ya Afya ya Lebanon. Tumepokea taarifa kwamba watu 8 wameuawa huku wengine 25 wakijeruhiwa kwenye shambulio la Israeli katika mji wa Lebanoni na Sidon. Haya ni kwamba majibu ya Wizara ya Afya ya Lebanoni. Mwandishi wetu Nawali Almafti alisema hakukuwa na notisi ya kuhama na alisema chanzo kilithibitisha kuwa shambulio hilo lilitokea kwenye nyumba ya ghorofa mmoja. Pia kulikuwa na magari mawili nje. Tunapokea taarifa kwamba watu 8 wameuawa huku wengine 25 wamejeruhiwa kwenye shambulio la Israeli katika mji wa Lebanon. Haya ni kwamba majibu ya Wizara ya Afya ya Lebanoni. Mwandishi wetu Almafi Gaddafi alisema hakukuwa na notisi ya kuhama na alisema chanzo kilithibitisha kuwa shambulio hilo lilitoka kwenye nyumba ya ghorofa moja na pia kulikuwa na magari mawili nje. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye kiongozi mkuu wa Irani Ali Khamenei amesema kwamba mashambulizi ya anga ya Israeli ambayo yalilenga Tehran na maeneo mengine siku ya Ijumaa yapaswi kupuuzwa kwa kuonekana kuwa ni madogo kuliko yaliyotokea.